Hata ningekuwa mimi ningelia kuupata ule upendo ambao Mungu anastahili kupewa, napewa mimi.
Sasa unataka Mungu atolewe sanamu dadi?
Upeo
Tuanzie hapo.
na ule upendo, ule upendo anaosema unajidhihirisha vipi?
Unataka Mungu atolewe sanamu? Angekuwa na uwezo huyu hapa aliyemletea sanamu GeorDavie anampenda Mungu kuliko anavyompenda
Anampenda Mungu
Kuliko yes.
GeorDavie. Lakini Mungu atamchoraje nani sanamu?
Kwa hiyo GeorDavie ni replacement ya Mungu.
Yeye hajasema, wewe ndo unasema hivyo.
GeorDavie sio Mungu. Hajachora kama kwamba GeorDavie amemchora kwamba yeye
Na yeye ndo amesema.
Wale maskini wako wapi? Naomba mwangalie wapi.
E bwana, GeorDavie ambaye tunamuita ni nabii mkuu, na yeye ni jina ambalo wengi wanamfahamu kwa jina la nabii mkuu, na hilo jina lilileta mgogoro mkubwa sana baina ya dini mbili ambazo hizo dini ni maarufu nchini na dunia nzima kwa ujumla. Lakini bwana, leo GeorDavie amepokea zawadi ambayo imemtoa machozi, amelia sana kanisani. Unajua alilia mpaka machozi kamasi zikawa zinamtoka. Yaani sijui yani kwa nini hii zawadi ni kubwa sana kuliko zawadi zingine ambazo amewahi kuletewa.
Yeah, mimi na nimeshuhudia watu wengi sana wakimfanyia surprise, lakini sijawahi kushuhudia analia, ana hold analia. Sijawahi kushuhudia. Lakini nikiangalia pia ni zawadi ambayo hajawahi kuletewa. Ameletewa picha, watu wamechora tattoo, watu wamefanya hivi, lakini hajawahi kutengenezewa sanamu. Sanamu ndo final grade.
Okay. Yeye mwenyewe hapa analia anasema, jamani acheni kuniangalia, mkiniangalia mnanizidisha nizidi kulia, angalieni kule. Yaani mimi nilijitoa kufanya kazi ya Mungu. Yaani sikutegemea kama watu watatokea kunipenda.
Watapokea, yeah.
Nimepigwa sana mawe, nimefuatiliwa sana ili nianguke, lakini Mungu anazidi kuniletea watu ambao wananipenda GeorDavie na kunikubali na kuniamini, na mpaka leo na kesho nikifa sanamu langu litabakia.
Itabaki. Yeah, na ndo maana amesema kwamba, na ndo maana nimekwambia kwamba sanamu ndo grade ya mwisho.
Hicho ndio kitu ambacho amekiongea bwana.
Ndo maana unasikia mpaka kuna huu mradi ambao serikali inataka kutengenezea marais yote, kila rais sanamu. Ina maana ukishatengenezewa sanamu watu wamekuthamini kwa kiasi kikubwa sana. Yeah.
Okay. Hivi unadhani kwamba yule mwanamke ambaye alichora sanaa nani tattoo hajafanya alijichora tattoo kwenye mwili wake, alafu alikuwa ni mke wa mtu, nikasikia kaachika kwenye ndoa yake na bado akamchora tattoo GeorDavie, kachora na picha ya GeorDavie kwenye mwili wake, mwili ambao unavuja damu, yani wamemchana na zile nani wanazocholea.
Tattoo.
Unahisi hii si ilikuwa ni zawadi kubwa kuliko hii sanamu?
Mimi naamini watu wanawake, mwanamke anaweza akakuchora tattoo, mwanaume anaweza akakuchora tattoo, lakini haimaanishi kwamba yani ndo anakupenda sana. Sijasema kwamba yule alikuwa hampendi sana, lakini tukienda kwenye ukubwa wa kitu, sanamu ndo kitu cha, yani ukisikia eti sijui nini tumjengee labda Magufuli sanamu, ina maana hakuna kitu kingine ambacho watakuja kumfanyia zaidi ya hicho. Umeona? Kwa hiyo kwenye tattoo unaweza ukahisi unavotobolewa basi ndo hivyo mwili unauma nini, hapana. Tumeona kina Harmonize anachora na anafuta. Kina Kajala wanachora na wanafuta. Umeona? Hiyo tattoo unaweza ukachora kama ulikuwa na nia tu labda ya kupata pesa, na ukipata, ukishapewa pesa basi. Umeona? Na unaweza ukaifuta. Lakini nani sanamu hiyo nikishakupa, ina maana nimekupa kitu zawadi ambayo ni final.
Itadumu milele.
Itadumu milele. Yeah.
Watu bwana walikuwa wanaamini kwamba ile ndio zawadi kubwa kwa GeorDavie, kumbe tumepata zawadi nyingine ambayo ni kubwa kwa GeorDavie.
Yeah, yes.
Sasa bwana, comment inasema hivi, baba GeorDavie, mtu aliyemzawadia, yani ukurasa wake wa Instagram ambao ni wa GeorDavie uko Instagram, wameandika hivi: baba aliyemletea zawadi ya sanamu GeorDavie kanisani kwake leo akiwa anamkabidhi kwenye siku yake ya kuzaliwa, amemkabidhi zawadi ambayo imempelekea GeorDavie kutoa machozi.
Yeah, si ndio maana nimekwambia toka mwanzoni lazima utoe machozi kulingana na kwamba hiyo ndo final degree.
Imemtoa machozi. Okay. Okay, sasa kuna baba, kuna mtu mwingine ka comment kasema hivi, huyu baba apewe gari la thamani sana, amefanya kitu kikubwa mno. Yaani unahisi kwamba huyu baba katengeneza, yaani huyo mwenye comment amehisi kwamba huyu baba katengeneza ili sanamu ili kutengeneza njia ya kujitengenezea pesa kwa GeorDavie.
Ametumia njia ya kupewa gari. Hiyo hayo ni maoni yake.
Yule mtu ambaye labda amecomment tu anaweza kawa ni shabiki au ni mtu tu ambaye na anafuatilia mambo ya mitandao, lakini kuna kitu kinaitwa Thanksgiving. Sio lazima mimi ukinipa ni lazima tena nikupe.
Nikupe.
Umeona? Lakini kuna watu ambao wanafikiriaga hivyo na wanafanya hivyo, wanajua kwamba nikitoa lazima nipewe.
Okay, watu wengine wanasema GeorDavie katumia nguvu nyingi sana kutoa pesa kwa watu, ndio maana akatengeneza mashabiki ambao siku akifilisika hatapata watu wa kumpenda.
Eti siku akifilisika. So mimi naweza nikachangia hapo. Unajua watu ambao watu wa dini, sisi watu wa dini ni wadhaifu sana. Na tunaonekanaga kama Mungu yeye hawezi. Nilikupaga mfano kwenye nani ya kwanza, nilikwambiaga kwamba kuna watu unakuta anagharamikia kitu. Ni vitu vya dunia tu. Anakigara labda ama festival tunayoyaona kwa pesa nyingi sana. Lakini watu hawaongei, watu wanaona ni kawaida. Lakini GeorDavie akisema labda ametoa pesa, labda kama alivyotoa hiyo milioni 100, watu waliongea sana, oh ni Freemason. Kwa sababu gani? Yeye ni mtumishi wa Mungu. Ina maana tunaamini kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu hutakiwi kuwa na hela.
Kwa hiyo unataka kutuambia huyu aliyetengeneza hii sanamu hana njaa?
Pako unatengeneza sanamu kweli?
Tukiliangalia hili sanamu sasa, ukiliangalia we hili sanamu, yani kwa muonekano wake hili sanamu, yani unaweza ukatathmini kwamba limetengenezwa kwa gharama la bilioni ngapi?
Hili halijafika bilioni. Yaani pako tengeneze la bilioni na maana wewe ni kwa sababu tukiangalia hizi ambazo wanakuja kuwatengenezea marais, wanasema awamu ya kwanza ni bilioni 1 hadi awamu ya 5, bilioni moja moja. Bilioni 1 ni hela nyingi sana. Lakini mimi kwa kuiangalia hii hapa ni ngumu sana kutathmini haraka haraka, lakini inaweza ikawa kwenye milioni 20 labda na chini au na juu kidogo, kwa mimi kwa kuangalia.
Tathmini tu. Okay, karibu na comment yako hapo.
Kwanza mimi niwe tofauti na mwenzangu hapa ambaye anajaribu kuzungumza kama kupendezwa ama kulizishwa na hizi zawadi zinazoendelea kutoka, zinazoitwa zawadi.
Sogea huko kwenye mic.
Maybe labda imani yangu ama mafundisho yangu kushangaa zawadi za namna hii. Sawa bwana. Kwanza zawadi pekee ambayo inaweza ikanifanya mimi ikaniliza, waga niazimisha kila inapofika Pasaka, zawadi ya uhai. Sawa. Yesu pekee ndo anaweza akanifanya mimi nikalia kwa zawadi ya pekee ya kujitoa mwenyewe msalabani kwa ajili ya kuokoa umati wa watu waliokuwa wanakwenda kuangamia. Hicho ndio kitu ambacho nachoweza kusema, lakini kupeana zawadi si jambo baya. Inatufundisha ukarimu, inatufundisha upendo, lakini pia inatufundisha vitu vingi sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinapima imani au vinapima upendo ni kuangalia moyo wa mtu katika kutoa. Ila je, unatoa kwa ajili ya nani?
Kwa ajili.
Sawa. Unatoa kwa ajili ya nini? Sawa. Tumezoea kuona watumishi wengi wa Mungu wanapewa zawadi. Sawa. Hatukatai. Hatukatai, sio mbaya, lakini sometime tuwe tunajifunza. Kuna watu wengi sana wana uhitaji. Ndio maana nasema mimi samahani nitakuwa tofauti sana na ninyi. Sawa. Siwezi kutengeneza zawadi ya gharama kubwa kiasi hicho. Siwezi kutengeneza zawadi ya gharama kubwa kiasi hicho, gharama ya sanamu, sawa, kumtengenezea mtu sanamu, sawa, na kumpelekea kama zawadi, aliyakuwa kuna majirani zangu, marafiki zangu au ndugu zangu ambao wana uhitaji tena wa msingi. GeorDavie yupo.
Kwa mpaka hapo unataka kutuambia aliyetengeneza hii sanamu nia yake kubwa ni nini?
Nia siwezi kuifahamu. Sawa. Kama kuna nadhani umetangulia kusema hapo kwamba ametengeneza, amepeleka kama zawadi.
Aya, ngoja nani jibu hoja hii kusema kwamba hawezi kumpelekea GeorDavie ambaye tayari ana maisha sawa, kutengeneza kitu cha thamani kubwa kama hivi kumpelekea GeorDavie wakati majirani zake wanalala njaa. Hebu jibu hii hoja kwanza.
Mimi naweza nikamweka sawa tu ndugu yangu kwenye hilo. Hatuna vipimo au hatuambii tupime kwa kuangalia au tunavyofikiria sisi. Umeona? Tunatakiwa yani ile kwamba unapotoa kwanza usiangalie eti huyu ndo ana degree fulani ya maisha au huyu. Mwenyezi Mungu hayupo hivyo. Na ndio maana sisi anatuthamini kama tulivyo. All in all. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi siwezi nikampa huyu kwa sababu Labda maisha yake yana advanced, ina maana wewe unachagua.
Chagua au
Lakini Mwenyezi Mungu yeye hachagui. Ndio maana sisi hapa binadamu kuna ambao wapo wana maisha mazuri zaidi, kuna ambao wapo kati na kuna ambao wapo chini na ambao wapo chini zaidi, lakini wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
Ni ehe.
Na Mungu pia anaweza kamuongezea yule aliyekuwa nacho.
Mimi
Yes.
hapo mimi
Sawa?
Ndio.
sikatai.
Akamwacha yule maskini, kuna vipimo bado amemwekea. Kwa maana hapo penyewe napo
Mnachojaribu kusema ni sahihi, lakini katika usahihi wake wewe kama mtumishi wa Mungu unalipokeaje ili jambo?
Nalipokea vizuri, nalipokea vizuri siku.
Nisikilize, yani nazungumzia GeorDavie, si wewe. Sawa. Sababu hauwezi kuwa limited.
Kwa sababu GeorDavie hapa hayupo, unaniambia mimi yani kama ningekuwa mtumishi wa Mungu.
Nisikilize, nisikilize. Sawa, sawa, sawa. Wewe kama mtumishi wa Mungu, sawa?
Mimi hapa
Ehe, sawa. Mtu ambaye unaamini kabisa, sawa, katika kutoa, si ndio? Umeletewa leo zawadi. Sawa. Umeletewa zawadi.
Zawadi.
Of course hatuwezi kusema kwamba tumlimit jamaa nani wa kumpa zawadi. Kila mtu anampa the way ambavyo ameguswa.
Twende tutakujibu bana.
Lakini mwisho wa siku unamfundishaje huyu mwenye kujitolea?
Yes.
Ngoja nikwambie, yule pale hajaletewa zawadi ya pesa. Sa ameletewa ni sanamu ambalo sio kwamba amemletea pale kwamba naweza kachukua kaenda kununulia gari au yaani ni kitu kimekuja kimekaa. Sawa? Hawezi kuwaza eti kwa nini umeniletea sanamu badala upeleke kule, lile ni sanamu lake, atampelekea nani? Huenda amechonga mwenyewe kwa mikono yake yule mchongaji, sawa?
Kwa mikono yake.
Kachonga mwenyewe kwa mkono wake, kakaaka design jodi kampelekea, haijatumia gharama. Umeona?
Pengine ni mchongaji tu ni
Pengine ni mchongaji amezoea kuchonga vinyago vyake, amepeleka pale na watu tumeona amejua kuchonga, tutamtafuta tuchongee na sisi.
Watu
Umeona?
mimi nadhani pengine
Na licha na hilo kuna kingine nataka niongeze hapo, samani kidogo. Wewe umesema kwamba inabidi uangalie mtoaji, si ndio hivyo? Sisi hapa hatuwezi tukajaji mtoaji labda yupo vipi na majirani, maisha yake hatuwezi tukajua, lakini tunaangalia mpokeaji kwa sababu ndo tunayemjua zaidi. Huyu hapa amewahi kutoa pesa milioni 100, milioni 100 anawapa watu.
100 cash.
Ukiachana na hiyo ameshasaidia watu kibao.
Na katika hao waliopewa milioni 100, huenda huyo jamaa amesema ai nampenda.
Pengine yumo, huwezi kujua. Umeona?
Huenda yumo.
Umeona? Kwa hiyo anayetoa lazima pia mwingine atakuja. Yaani unapotoa ipo siku, sio kwamba eti huyu anayekupa lazima tena mrudishiane. Lakini yani ni kwamba unavotoa hivyo uwe utegemee kwa mtu mwingine ambaye ni tofauti na ambaye amekupa.
Yaani kwa nini sanamu? Mimi kitu ambacho najaribu kuhoji hapa, sawa? Kwa nini sanamu?
Sanamu ni
Kwa nini tattoo?
Hapa tuko kwenye sanamu tatu tushaona.
aya, ngoja nianze kwanza kujibu kwenye
No, yani vyote si ni vitu ambavyo ni mwendelezo. Kwa nini tattoo? Kwa nini sanamu?
na kwa nini isiwe tatu na kwa nini isiwe sanamu?
Kwa nini siwe tattoo? Sawa. Kuchora kitu, kumchora mtu, sawa. Kumchora mtu katika mwili wako, sawa.
Mtu. Kwa nini?
Kiasi cha kwamba huna uwezo hata kujiongezea urefu wa nywele yako, sawa. Unaharibu hekalu la Mungu. Mwili ni hekalu la Mungu, sawa. Unapochukua hekalu la Mungu ukamchora mtu, yani mapenzi yake ya huyo mtu ni makubwa zaidi ya Mungu, si ndio maana yake? Kwa nini usiandike Mungu? Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, nadhani wote tunalifahamu, sawa.
Kwa hiyo ukiandika tattoo Mungu.
At least yani kwamba umeumiza mwili wako huu mwili umeumiza kwa ajili ya jina lake.
Inaonyesha.
Mimi kwangu ningeona angeandika tu neno Mungu, lakini siwezi nikamwandika no.
Au kwa nikiandika hata Mungu, Mungu inategemea nini?
Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Tusimame kwanza hapo, sawa. Anapoona unafanya kitu, sawa, kikubwa kwa ajili tu ya mtu, sawa, kuna mambo mawili. Aidha amuondoe huyo mtu ili arudishe upendo wako kwake, sawa. Yaani anautaka upendo wako wewe, hiyo extreme love, sawa, ya kiasi cha kwamba mpaka unaharibu mwili wako. Anautaka uharibu mwili wako, uteseke mwili wako kwa ajili yake, kwa sababu yeye ndo kakuumba, sawa. Usiharibu mwili, sawa, kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mtu. Tuachane tattoo, sawa, tuachane kwenye tattoo, turudi kwenye sanamu, sawa.
Okay, hapo tumekuelewa. Twende kwenye sanamu sasa.
Bado Mungu wetu pia ni Mungu mwenye wivu vile vile.
Utakacho sanamu la Mungu, Mungu namjua.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Apeleke kwa GeorDavie.
Sawa. Kwa nini utengeneze taswira, sawa, taswira ya mtu aliyemuumba yeye? Umempenda sana, si ndio?
Ngoja kwanza nikwambie.
Ngoja kwanza nimjibu.
Ngoja nimjibu.
Ngoja kwanza nimjibu, sawa?
Aha.
Sanamu ni nini kwanza?
Sanamu. Sanamu ni taswira.
Taswira ya mtu.
Taswira ya mtu, sawa, au kitu, sawa, ambacho kinafananishwa na mtu au hicho kitu.
Kwani ile sanamu ya GeorDavie wamekwambia kwamba wanataka kuiabudu?
Nisikilize. Sawa. Nisikilize vizuri. Nimesema hivi, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Sasa ngoja turudi. Nye. Okay, ngoja turudi hapa. Sawa? Endelea kwanza, kuna swali nitakuuliza.
Umeishiwa point. Haujaishiwa.
Sijaishiwa point.
Ngoja
Okay.
Nataka nikuulize.
nimjibu.
Mwache huyu naye aongee.
Wewe ni Mromani, si ndio? Mpaka hapo ni Mromani.
Yeye ni Mromani.
Umevaa rozari, tunakuona.
Aha. Aha.
Nataka nikuulize, huyo mtu ambaye yupo kwenye rozari ni nani?
Yesu Kristo mwenyewe.
Hiyo ni sanamu, sio sanamu?
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Hiyo ni sanamu, sio Yesu.
Hiyo Yesu hiyo ni sanamu. Yesu mjui jinsi alivyo.
Yesu sio huyo.
Nisikilize, nisikilize.
Hiyo nani ingekuwa wewe?
Yaani hiyo ni huyo ni mtu ambaye wamemfananisha na Yesu.
Aha. Wamemfananisha. Ni taswira.
Aha, ni taswira. Ina maana ni sanamu.
Yaani yeye GeorDavie wamemkubali tu, yaani kwa nje na umungu, sawa? Nje na umungu wamemkubali kama vipi mimi naweza nikakukubali wewe, sawa?
Ukanichora tattoo. Mimi siwezi kukuruhusu nichore tattoo.
Nikakuchora hata tattoo.
For what purpose?
Ninakuchora na wewe umeona huwezi kuchora kwa sababu wewe sio GeorDavie.
Mimi sawa, sawa.
Sawa. Tunarudi kwenye sanamu, sawa?
Hata
Kwenye sanamu kwa mfano, wewe unataka tuingie mbali sana. Sawa.
Twende huko
sawa, twende twende.
Kuna makanisa wameweka masanamu.
huko mbali.
Wewe Yesu Kristo kuna sema aliacha amesema kwamba wekeni sanamu langu pale.
Twende. Twende.
Na sanamu na Yesu Kristo hakuna anayemjua kwamba anafanana vipi, ni mrefu kiasi gani,
Mjua hakuna mtu yoyote.
Sasa hapo hapo wakati wewe unasema hakuna anayemjua, wapo wanaomjua.
hakuna anayemjua. Lakini wako wapi? Si ndio wale hata GeorDavie anamjua, alishakutana naye live Yesu. Uongo?
Yeye amekutana naye.
Wapo wanaomjua.
Na GeorDavie akiwemo.
Ambaye wamekutana naye.
Wapo wanaomjua.
Hao wewe unaowasema wapo ambao wamekutana na Yesu wanamjua, sawa? Akiwemo na GeorDavie.
Ukitaka kujua picha au sura taswira ya Yesu imepatikana wapi, niambie, nikwambie.
Usikatae.
Kama hujui taswira ya Yesu na aliachaje, sio
Kwenye movie ile ya Yesu ama
Mwenye movie. Watu
kwenye movie ya Yesu,
kwenye nini?
wanaamini movie.
sio katika movie ya Yesu. Yesu mwenyewe kwa matakwa yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe aliacha sura yake katika kitambaa.
Ndio hiyo ambayo tuna
Yule mwanamke aliyempelekea kitambaa kwa ajili ya kufuta. Yaani kwa
Hebu naomba msearch Google kwanza tuangalie hicho kitambaa.
hicho kitatupeleka mbali sana. Itakuwa ni the story book.
kama unataka
Hiyo
Itakuwa
not a story book,
tutairudia basi siku nyingine.
ni the story
Haya,
not a story book.
book.
tunarudi kwa Mariamu. Mariamu sanamu zake zipo nyingi sana. Tunamuona ni mwanamke mrembo, yuko kwenye vitabu, yupo kwenye rozari.
Kwenye vitabu, kwenye wamechonga sanamu.
Kwa mfano kwenye kanisa Katoliki tunamkuta amesimama mzima mzima. Yaani Mariamu ile ni sanamu, ni kitu gani?
Mariamu ile bado ni sanamu.
Ni sanamu.
Ni sanamu.
Taswira.
Taswira.
Taswira ya Mariamu.
Unataka kusemaje sasa? Kwa nini GeorDavie asiletewe nani sanamu lake?
Kwa nini Mariamu, nisikilize, kwa nini Mariamu na sio GeorDavie? Sawa.
Kwa nini Mariamu na sio GeorDavie?
Ukifuatilia vitabu vyote kwanza vya imani. Sawa, vitabu vyote vya imani kwa Waislamu, kwa Wakristo, ameonekana kama ni mwanamke pekee, sawa,
Aliyetajwa mara nyingi kwenye vitabu.
no, sio tu kutajwa, aliyepewa neema, sawa, ya kumzaa jembe shujaa, sawa.
Aliyekuwa na neema.
Lakini kitu ambacho tunasema hivi, yule Mariamu mnayemuona kwenye mapicha ndio Mariamu
Ndo turudi sasa,
Ndo Mariamu.
mwenyewe.
turudi sasa, turudi sasa.
Si sanamu vile vile? Kwa hiyo itakiwa hivi atokee mtu apewe maono tu, amelala adondoshewe picha ya Mariamu bana, picha ndio hii.
Nisikilize basi. Sio mara moja Mariamu kujitokeza. Mariamu kasha kujitokeza, sawa, kwa kina Lucia na Francisca huko wapi? Huko Fatima, sawa.
Wapi?
Watoto wa Fatima alishai kuwatokea kabisa hivi muonekano wake na kikubwa, na ndo kwa mara ya kwanza hii ambayo nyinyi mnaita Rosari, sawa, ilionekana pale.
Kuleni mimi nishawakataza hivyo vya kuongea ongea. Sasa mnagombana nini? Tumekuwa
Wale kule kulikuwa ni nchi yenye shida sana, sawa, kipindi hicho, sawa.
kule wapi? Haya, chombo nishawakataza habari za kuongea ongea mimi.
Akawatokea wale watoto, sawa, akawaambia katika mambo yote mnayoyafanya, sawa, katika mambo yote mnayoyafanya msisahau kusali Rosari.
Pumbavu zenu.
Rosari ni muunganiko wa sala mbalimbali, ikiwemo sala ambayo inamtaja yeye Mariamu, sawa, inamtaja yeye Mariamu. Kwa nini? Kwa nini inamtaja yeye Mariamu? Kwa sababu ndo mwanamke ambaye amemshusha Mwokozi, sawa, yeye ndo kiini,
Haya, sasa mimi nimeshakuelewa sana kwenye sanamu.
sawa. Turudi kwenye sanamu, sawa, tuko kwenye sanamu.
Twende kwenye, kwa sababu tupo kwenye sanamu. Tunaenda sasa kibiblia, alafu na tu hata kama sio kibiblia tunaenda kiroho. Sanamu kama unavyohitaja wewe na sanamu ambayo Mwenyezi Mungu amekataza ni tofauti.
Sanamu ni kila kitu. Tunaenda kiroho, sio tena tunavyoona.
Nakuelewa, najaribu kuelewa, twende.
Sanamu, hata pesa ni sanamu.
Ni sanamu.
Hata simu ni sanamu.
Ni sanamu.
Kwa sababu ukiangalia vizuri, labda kwa siku unaweza ukagusa simu yako masaa yote na ukashangaa hujagusa Biblia hata mwezi mzima. Hiyo pia ni sanamu.
Mimi bado katika hilo hilo la sanamu, sawa. Nitarejelea tattoo tena. Sawa, kwa sababu ni kitu ambacho niliamini yule dada alimpenda GeorDavie kuliko Mungu. Sawa. Mimi binafsi
We ndo naamini hivyo, lakini yeye hajasema hivyo.
ninaamini hivyo kwa sababu huwezi, kama una uwezo wa kurefusha hata unywele, sawa, unywele kwa sentimita 1, kwa nini uchafue hekalu la Mungu kwa kumwandika mtu? Una uhakika gani utakatifu wa yule mtu? Sawa, yule mtu binadamu mwenzio ambaye Mungu amemuumba, wewe leo unamchora tattoo katika mwili wake. Sawa, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, narudia, sawa, anataka kila tunachofanya sifa na utukufu virudi kwake. Umeamua kuchafua mwili wako, basi katika kuchafua mwili wako huo, basi sifa mwisho wa siku kwamba akimwona mtu, yani nikiona nisisome GeorDavie, no, nione Mungu. Sawa, yani ile sifa ameandika Mungu, neno Mungu, sawa, at least ingeleta content, na naamini kabisa hata mfarakano ndani ya nyumba yake usingekuwepo, kwa sababu hata huyo mume wake mwenyewe anajua Mungu ni nani.
Kwa angekuwa amemchora Mungu ingekuwa
Sawa, uniambie leo hii kachora kidume mwenzio kwenye mgongo, unaanzia unapata wapi nguvu ya kwanza kusema GeorDavie?
Hapo penyewe yule dada kwanza alichemuka nje ya GeorDavie. GeorDavie bana, mimi siwezi kumsema sana kuhusu tattoo, ila yule dada alichemuka. Huwezi kumchora kidume. Mwisho wa siku GeorDavie ni kidume. Haya.
Alafu tegemea utarudi ndani au vipi?
Utegemea utarudi ndani, hapana. Hapo penyewe bwana kwenye tattoo sipaelewi vizuri.
Uwezo ukapaelewa vizuri. Pia hata kwenye sanamu vile vile. Sawa? Hata kwenye sanamu vile vile. Mimi
Tunaenda sasa kwenye nani ile fact sasa ya hiyo hiyo tatu yako sasa ili tumalize vizuri.
upendo, sawa? Mwisho wa siku katika kila kitu ambacho unakifanya, sawa?
Tunaenda kwenye
Hakikisha unakifanya sifa na utukufu urudi kwa Mungu. Sifa na utukufu kwenye sanamu, sifa na utukufu umerudi kwa GeorDavie.
Hapo sifa na utukufu ulimrudia nani? Hapana.
Sanamu ya nani?
Hamna. Yaani hiyo sanamu kuletwa
Sanamu.
Kwa nini GeorDavie analia anasema msiniangalie mimi jamani, angalieni sanamu ile pale?
humo.
Kwani nasema nisikilize.
Hajasema angalieni sana. Yaani alipokuwa analia
Nisikilize basi.
Alisema msiniangalie jamani, angalieni
amesema hivi, msiniangalie jamani, angalieni kule.
Wapi kule?
Nasikia emotion.
Kule wapi?
Yaani si walikuwa wamesimama mbele yake wanamwangalia yuko analia.
Na wakakwambia hawajawaambia eti waangalie sanamu.
Yaani anajificha hivi, angalieni kule. Sio
Hapana, hapana.
Hata ningekuwa mimi ningelia, hata ningekuwa mimi ningelia kuupata ule upendo ambao Mungu anastahili kupewa, napewa mimi.
angalie sanamu. Sasa unataka Mungu acholewe sanamu dadi?
Upeo
Tuanzie hapo.
na ule upendo, ule upendo anaosema unajidhihirisha vipi?
Unataka Mungu acholewe sanamu? Angekuwa na uwezo huyu hapa aliyemletea sanamu GeorDavie anampenda Mungu kuliko anavyompenda
Anampenda Mungu.
Kuliko yes, yes.
GeorDavie. Lakini Mungu atamchoraje nani sanamu?
Kwa hiyo GeorDavie ni replacement ya Mungu.
Yeye hajasema, wewe ndo unasema hivyo.
GeorDavie sio Mungu. Hajachora kama kwamba GeorDavie amemchora kwamba yeye.
Na yeye ndo amesema.